Maombi maalum ya kuondoa kila viashiria na ishara mbaya kwako mwanamke mjamzito. Pengine unanisikia mwanamke mjamzito, kuna ishara mbaya imejitokeza kwako. Pengine ni damu imejitokeza, au pengine kuna ishara yote ile ambayo imekuwa ni hatari inayohatarisha mtoto wako aliye tumboni, na uliambiwa kihospitali au kwa wataalamu wa afya kwamba hizo ni kati ya dalili au ishara mbaya. Pengine umepata hofu na umeenda hospitali, lakini bado unaona kuna hali ambayo ya mafuatilizi na kufuatilia. Nataka nikuombee kila namna ambayo adui anaiandaa kwako kwa ajili ya kukuletea uharibifu, ili kuharibu mimba yako, kuharibu mtoto wako, tunaenda kunyamazisha kwa jina la Yesu. Nataka usimame na maombi haya, weka mkono kwenye tumbo lako na Mungu ataenda kusaidia. Baba, katika jina la Yesu, naingia katika ulimwengu wa roho, ninaomba na mwanamke huyu, naenda kila kinyume na hizo ishara mbaya, hizo ishara za kuharibika kwa mimba, ninazikemea. Toka kwa jina la Yesu, toka kila ishara mbaya, toka kila dalili mbaya zinazoinuka ndani ya tumbo lako, kila viashiria vibaya, damu kutoka, mtoto kukaa vibaya, viashiria vyovyote ambavyo vinakuletea hofu, viashiria vyovyote ambavyo umevipitia, viashiria vyovyote ambavyo vinakutesa, kiuno kubana, nyonga kubana, kupata maumivu kupita kawaida, hayo mateso unayoyapitia, na amuru ya kuachia kwa jina la Yesu. Nazuia kila roho za kuharibika mimba. Ewe pepo unayeharibu mimba, ewe uchawi unayeharibu mimba, iwe ni kwa njia ya ndoto umejitokeza, iwe kwa njia ya mawazo, iwe kwa njia ya hofu, na kuapisha, toka. Achia mtoto huyu, achia tumbo hili katika jina la Yesu, na kufungua kila viashiria vibaya, na visambaratisha, na vipinga, na vikemea katika jina la Yesu. Naondoa na kung'oa kila kiashiria chochote ambacho kimejionyesha, na kataa hivyo viashiria vya kuharibu mimba. Hiyo mimba itaharibika. Nazuia kuharibika kwa mimba, nazuia pepo anayekula watoto, nazuia uchawi anayekula watoto, nazuia kila nguvu za giza zinazokula mimba, navuruga vikao vyao, navuruga mipango yao. Wowote ambao wamepanga mabaya juu yako, wowote ambao wamepanga mabaya juu yako, hicho kizazi chako na kiombea. Kila roho ya giza inayotema watoto, inayokula watoto, inayoharibu mimba, naipinga. Toka cha kizazi hicho, toka cha tumbo hilo, toka cha kizazi hicho. Nafungua kizazi chako, nafungua tumbo lako, nafungua kujifungua kwako katika jina la Yesu. Hayo mashambulizi yote, hivyo visasi vyote, hayo maneno yote nayabatilisha, nayafuta, yanyamaze kimya katika jina la Yesu. Mtoto pokea uhai, mimba kaa sawa, mimba kaa sawa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na kuombea nguvu mpya, na kuombea urejesho, narejesha mtoto wako, narejesha uzima mtoto wako, narejesha afya mtoto wako katika jina la Yesu. Hayo mashambulizi yote ya kiroho na ya kimwili na yaharibu katika jina la Yesu, na yasambaratisha. Toeka kila mashambulizi, toeka kila mashambulizi, toeka kila mashambulizi, roho za kuharibu mimba, roho za kula watoto, toka roho ya uharibifu, roho za hofu na mauti, toka katika jina la Yesu. Na kuombea ulinzi, na kuombea uzima, na kuombea afya njema, na kuombea uponyaji. Pokea, pokea, pokea malaika uponyaji, pokea malaika ulinzi, pokea uponyaji. Nazuia hiyo mimba kuharibika, nazuia hiyo mimba kuharibika, nazuia uchawi wote, nazuia uganga wote kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ita damu Yesu, ita damu Yesu, sema kwa damu Yesu, napokea uzima wangu, napokea uzima mtoto wangu, nakataa hofu, nakataa vitisho katika jina la Yesu. Pokea uzima wako, pokea uzima wako, pokea uzima wako, pokea uzima wako. Narejesha, narejesha, narejesha uzima, narejesha afya njema, narejesha, naondoa kila dalili mbaya, naondoa kila hofu, naondoa kila mashambulizi ya kuachie katika jina la Yesu. Pokea ulinzi utokao kwa Mungu, kwa damu na kwa jina kuu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu na akutunze na akufanye uwe mwepesi na akupe uzima wako. Haya ni maombi ambayo ni kliniki ya kiroho au kliniki ya kimaombi. Yaombe mara kwa mara unapohisi dalili ambazo sio nzuri, na Mungu atakusaidia. Maombi ni dawa, maombi ni tiba. Mwamini Mungu kwamba yuko pamoja nawe na utafikia kusudi lako na kusudi la Mungu aliloliweka ndani ya tumbo lako katika jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, ambaye nimeomba pamoja nawe. Naamini maombi haya yamekutia nguvu na yatakufungua. Utakuwa sawa kabisa, usiogope. Yarudie rudie tu mara kwa mara, utaona Mungu akikusaidia. Wewe ni mbarikiwa, wewe umebeba baraka ndani ya tumbo lako. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Unatamani kuachia sadaka kusindikiza maombi haya, karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Na wale ambao mnahitaji msaada zaidi, karibu kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Ubarikiwe sana, Mungu akutende mema, uwe na wakati mzuri.